بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika kwenye saumu hapa tulipofika. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuneemesha kwa neema nyingi sana. Miongoni mwa neema ni hili la mfululizo wa maduati wetu, na kana vile ninavyosema na wengine huwa hawataki niseme hivyo, mfululizo wa wanavyuoni wetu, mashehe wetu, kuja kuunga barnamij ya silsila hii ya kuchangia kwao walichoruzukiwa na Mungu kufikisha ujumbe kwa waumini. Leo kama nilivyowachangazia, tunaye al-akh Yusuf Abdi hafidhahullah, mmoja kati ya maduat wenye bidii katika dawa zao, na ninaweza kusema na ndivyo ninavyosema kwamba al-akh Yusuf Abdi pia ni mmoja kati ya wale ambao mimi huwazungumza vizuri sana, kwa sababu ni mmoja ambaye ameweka ihtiramu yake ya juu kwa wanavyuoni wote. Na nafikiri mukaddima huu niliutoa kwa mmoja kati ya mashekhe wetu nikiwajulisha kwamba Sheikh Yusuf Abdi juu ya umri wake wa chini, lakini adabu yake ni ya juu juu sana kwa mashekhe na wanavyuoni, jazahullahu khairal jaza. Na hili pia ni moja kati ya lililonifanya mimi juu ya kuwa nilikuwa nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kitambo, nikazidi kumpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yeye akanipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumeshikana sana na Yusuf Abdi kwa kiasi ambacho hupangiwa program si shekhe mwingine, ni yeye, na watu wakajazana ndi kwa msikiti, na kila wanamsikia leo twaja kumsikia Yusuf Abdi. Mungu ni shahidi kwa ninayoyasema. Nikiingia Yusuf Abdi ataondoka alipo, atanipisha mimi. Ihtiramu, kuheshimiana na kuonyesha wengine kati ya wanafunzi. Sana sisi twajaribu kufanya hayo, ni mafunzo kutoa kwa watoto wetu ya kwamba fikieni daraja ya kutazama mazuri yafanywao na maduati, nanyi muige mazuri. Kwa hivyo Sheikh Yusuf Abdi watu walikuwa na hamu sana, na imagine ukiangalia kwenye barnamij ya wale wahadhiri huoni jina la Sheikh Yusuf Abdi, haki halikuandikwa, lakini simu ya jana tu, Sheikh Yusuf Abdi, mimi nataka kesho Ijumaa ushike muhadhara, Waislamu wana hamu wa kukusikia. Kavunda programu zake zote, saman wa taa Sheikh. Kwa hivyo Mungu amjaze kheri, na wengine wote tunataka waige hivyo.
ili liwe mfunzo kwa watoto wetu. Tuna hamu ya kukusikiliza Sheikh Yusuf, ndipo ukaona watu kila mmoja amechukua nafasi yake na amekaa vizuri, kikao cha kusikiza kwa kupulika, tukijua ya kwamba tutalipata somo katika masomo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu akujaze kheri. Fatafadhal mashkuran maajura Sheikh Yusuf Abdu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake nyingi zilizo kubwa na ndogo ambazo tukaketi sote kutaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, basi hatuwezi kufikia kujua idadi ya neema kama hizo. Falhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha naregesha shukurani kwa shekhe wangu Sheikh Ali Bahero kwa kunialika, na hajuti anayealikwa msikiti huu, hajuti jinsi unavyowapata watu wengi wa kusikiliza. Na sisi wenye maneno mengi, kikubwa tunachohitaji ni watu wapate kusikiliza yale maneno. Pengine ingekuwa ni kugawa pesa, basi wingi wa watu ungenishtua, fadhali wawe kidogo zipate kubakia. Lakini sisi huwa yetu maneno, ikiwa ni maneno huwa tunataka watu wawe wengi. Kwa hivyo ni msikiti ambapo ukialikwa wafurahia kuona hudhur na kwamba watu wamekaa kwa kusikiliza. Na hii ni ishara nzuri pia kwa wale watu wa sehemu kama ile, kama watu wa Bakarani, inaonekana mumepata mafunzo ya kuweza kukaa kwenye madarasa na kuweza kusikiliza, na fadhila baada ya Mungu zitarudi kwa mwalimu wenu na shekhe wenu. Mungu ampe umri mwema na amal salih ya Rab. Na mkao kama huu vile vile ni mkao wa kheri. Yoyote anayekaa kwa lengo lolote lile, basi na yeye walipwa. Maana wanaokaa wote huwa hawawi na lengo moja. Kuna watu hukaa kusikiliza darsa, kuna mwingine amefukuzwa nyumbani na mke wake, usirudi hapa, unguone urudi. Basi akaenda msikitini, kuna darasa akajikalia, hana lengo la darasa. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Ulaika jalis, yani ulaika qaumun, au watu hao, watu wanaokaa kwa ajili ya Mungu, la yashqa jalisuhum, yani anayekaa pamoja nao hawi muovu, na yeye pia apata ajir, na yeye pia asamehewa. Falhamdulillah, hii ni kheri ndugu zangu, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, tukiwa kwenye kumi la mwisho hili ambalo lina kheri nyingi, mojawapo ikiwa ni Lailatul Qadri. Tumuomba Allah tabarak wa taala tujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kuwafikiwa na usiku huo wenye cheo. Unwanu almuhadhara ni athar au athar husn alkhuluq fi ad-da'wati ila Allah, athari za tabia njema katika da'wa. Na kuna mambo mawili hapa, kuna da'wa, kuna na tabia njema. Ukisikiliza hii inwani athar husn alkhuluq fi ad-da'wati ila Allah, waweza ukafikiria labda zaidi sisi tutazungumzia akhlaq, au waweza ukafikiria labda sisi zaidi tutazungumzia da'wa, lakini sisi tutazungumzia yote. Lakini la msingi hapa ni da'wa, kisha baadaye tutazungumza sasa tabia njema ina athari gani katika da'wa. Bas hayo ndio tunayozungumzia. Malengo Malengo Waislamu wote ni maduati, basi Waislamu wote na wawe na tabia njema. Haya ndio malengo. Inwani hii au mada hii ni mada muhimu ambayo umma wetu leo unahitajia, kwa sababu sisi ikiwa ni umma wa da'wa, bila shaka twahitaji akhlaq. Da'wa bila ya akhlaq ni mambo mawili haiendani, yani mambo mawili hayaachani hao. Ukiachanisha moja halendi peke yake. Huwezi ukawa daia biduni akhlaq, huwezi ukawa daia biduni akhlaq, na huwezi ukawa ni mtu mwenye tabia njema usiwe daia. Lianna sahibu husn alkhuluq kaunuhu tahalla bi akhlaqin hasana daia wa in kana samitan. Kule mtu kujipamba na tabia njema tayari yeye ni daia hata kama hasemi kitu. Tukitaka kutenganisha mambo mawili haya, mmoja haliwezi kwenda peke yake. Kwa hivyo yote mawili ni mambo muhimu twayahitaji, hususan katika mujtamaa wetu tunaoishi leo. Twaishi mujtamaa ambao tuna azma ya akhlaq. Yamekuwa maneno yetu mengi hayafanani na vitendo vyetu, na matendo yetu mengi yanaachana na maneno yetu. Hii ndio imekuwa hali ya mujtamaa wetu tunaoishi leo. Ad-da'wa ila Allah kama muqaddima ni amal sharif, ni kazi kubwa. Kazi ya da'wa ni kazi yenye daraja, ni kazi yenye sharaf, na malipo yake vile vile ni makubwa. Inatosha kuwa mlinganizi malipo yake ni kwa idadi ya anaowalingania. Inatosha kuwa hii amali ni kubwa, na inatosha kuwa malipo yake ni makubwa, kuwa malipo ya daia ni kwa idadi ya wale wote anaowalingania. Addal ala alkhair kafailihi, yani wewe utakapowaambia watu mambo ya kheri, wawe ni wote, iwe ni nusu yao, wawe ni robo yao, malipo yao yote bila ya wao kupunguziwa, na wewe wapata. Kisha hii ni amalul anbiya war rusul. Kazi ya da'wa ni kazi Mwenyezi Mungu aliichagua akawapa manabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hii ndio kazi yao. Tumetuma katika kila umma nabii au rasul. Kazi yao nini? Ibudu Allah, mwabuduni Mwenyezi Mungu na muwe mbali na mataghut. Hakuna nabii aliyetumilizwa isipokuwa kazi yake ni hiyo na maneno yake ni hayo, ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu mwingine. Hii ndiyo kazi ya anbiya warusul. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha fadhila ya kazi hii, waman ahsanu qawlan, Mwenyezi Mungu asema waman ahsanu qawlan, nani mwenye maneno mazuri zaidi mimman daa ila Allah, ila Allah, kuliko yule anayeita watu kwa Mwenyezi Mungu. Imagine binadamu yad'u nnas, wanaolingania na wanaoita katika hii dunia ni wengi. Kuna watu huita watu kwenye ulimwengu, na wengine huita watu kwenye biashara, na wengine huita watu kwenye siasa, na wengine bighadhi nadhar ya tunayozungumzia ni mambo yafaa au hayafai, lakini kuna na wengine yad'una ila Allah, ila Allah. Huyu mtu mwamuonaje? Yani aita watu kwa Mwenyezi Mungu. Huyu mja Mungu atamwangalia vipi? Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yake asema, waman ahsanu qawlan, nani mwenye maneno mazuri kuliko yule anayeita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, na akatenda mazuri, yani yakaambatana yale anaowaita watu na yeye pia mwenyewe ayafanya. Wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Atangaza kwamba mimi ni Muislamu. Huu ndio mwito wake. Japo leo umekuwa huu mwito hautoshi kujitangaza kwamba wewe ni Muislamu, utauliza na maswali mengi mpaka ufikie kutaja lile ambalo ndilo litamfurahisha mtu kukukubali wewe kama ni Muislamu.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingi tu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mungu mwenyewe atuambia hivyo. Allah tabarak wa Ta'ala ikhtara li hadha al-amal al-azim, amechagua Mwenyezi Mungu kwa kazi hii nzito, kwa kazi hii kubwa yenye sharaf, afdal an-nas. Mungu amewachagua watu waliokuwa bora zaidi waifanye hii kazi. Fal anbiya ahsana an-nasi khuluqa, wale manabii ni watu waliokuwa na tabia njema. Na tukisema tueleze manabii tabia zao zilikuwa vipi, ni muhadhara mwingine. Huu ni muhadhara mwingine utatutoa katika hii mada sisi tuko nayo. Lakini kila mmoja wetu hapa twasoma Qur'an, tujue kwamba ile Qur'ani yenyewe thuluthi moja ni visa vya manabii. Sasa nendeni mkasome vile visa vao, utaona Mwenyezi Mungu awazungumzia hawa watu ni watu wa kisampuli gani, watu wenye sifa njema za ajabu. Muangalie Musa alayhi salam ukitaka, fi kulli jawanibil haya, katika nyanja zote za kimaisha hawa watu walikuwa ni watu wazuri sana, wala hawakuwa ni malaika ati hawafanyi makosa. Huteleza saa nyingine. Manabii kuitwa ni maasumin ni kwamba wamehifadhiwa na kutenda mijikosa mikubwa mikubwa, lakini telezo hizi hata kama hawakukusudia, kwa kuwa wanadamu huteleza, lakini pia katika kuteleza kwao hutufundisha mtu akiteleza huwaje. Ni watu wa kurudi haraka kwa Mungu wao na kumlilia Mungu wao na kuomba msamaha. Katika kuamiliana kwao ni watu wenye roho nzuri za huruma na sikitiko. Haya, kwenda ukimwangalia Yusuf alayhi salam katika jawanib zote, na ukija katika janib ya da'wa, Allahu akbar, walikuwa ni watu wapole zaidi, kwa sababu wanajua wao ni walingania watu, na watu wataka kukabiliwa kwa yale yaliyokuwa mazuri ndio waitikie mwito. Wewe huwezi ukajiita daia kisha ikawa maneno yako na vitendo vyako vyote vikiangaliwa hufukuza watu, kisha wajiita daia. Manake ni tanaqud, ni mgongano mkubwa sana. Maana daia ni nani? Lazima ujue maana yake, kisha tuangalie madhumuni ya yale unaoyafanya na matendo yako yaleta natija gani katika mujtama. Ikiwa natija ni kufukuza watu, hata ukajiita daia lakini umejiita tu, lakini hadha alism haliambatani na yale unaoyafanya na yale unaoyatenda. Lakini manabii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua, na aliyekuwa ni wa mwisho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi twajivunia kwamba yeye kawashinda wote. Yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawashinda wote kwa tabia na akhlaq, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa innaka fi surati al-Qalam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wa innaka, hakika wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, yani uko kwenye kilele kabisa cha tabia njema. Hivi kama ummati Muhammad sisi na wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam twataka ushahidi ikiwa seira yake tunao mikononi mwetu kuhusu tabia zake. Mtafute mtume katika nyanja zake zote, utamuona alikuwa ni mtu aina gani. Mpaka nana Aisha radhiallahu anha alipoendewa nyumbani na watu, hebu tueleze huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zake zikoje? Aliona shida kusema kutaka, manake ni mengi, atahisabu mangapi, ni muda gani atakaochukua kueleza wale watu kuhusu tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwafupishia kwenye neno moja tu, kana khuluquhu alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa tabia zake ni nini? Quran. Yani ile Qurani mtume akiitafsiri kwa vitendo vyake katika kuamiliana na watu. Ile Qurani, yale yote yanayoamrishwa na Qurani, yale yote yanayokatazwa na Qurani, mtume hakubaki kuwaeleza watu tu hii ni haram, hii ni halali, hii inafaa, hii ni fala, bal alikuwa mtume sala sallam anatafsiri Qurani kwa vitendo vyake. Hata watu wakimuona tu, mujarrad kumuona tu alivyo, samti yake, akhlaq zake, wanampenda na kuamini kuwa huu ni nabii. Na mbeleni tutakuja kutoa mifano kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, maana ya da'wa ni nini? Da'wa maana yake ni da'watun nas, yani ni kuwaita watu. Na siku zote anayeita watu lazima awe ni mtu mwingi wa mazoea na watu.
Rajul alif, yani mtu awe ni mwepesi wa kuzoeana na watu, hata kama wewe Mungu hakukujalia maumbile yako kuwa ni hayo, lakini ukishakuamua kuingia kwenye nyanja za da'wa, jilazimishe uwe hivyo, kwa sababu wewe hukuja kulingania majiwe, wewe walingania wanadamu. Utawalingania vipi wanadamu na uko mbali nao? Ni lazima uingiane nao. Tena katika kuingiana nao, uingiane nao ujue kubadilisha zile nguo, ujue kubadilisha nguo. Maanake nakusudia ujue kwenda na kila shariha ya wale watu. Vijana ujue kuingiliana nao vipi, watu wazima, wasomi, matajiri, maskini. Na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insajam ma'a nas, alitangamana na watu mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna kitu ambacho kilimfanya yeye awe ni tofauti, kiasi cha kwamba asiyemjua mtume akija kutoka pori kule na amekaa na masahaba hawezi kumjua mpaka aulize ayukum Muhammad, kati yenu hapa Muhammad ni yupi? Hakujiweka tofauti na watu, si kwa mavazi kama ilivyo leo. Wewe ukitaka kuwa sheikh katika mujtamaa, basi lazima uwe tofauti na watu. Yani leo katika mujtamaa, mimi hupenda kusema kile ninachokiamini katika jamii yetu leo, kila ukifanana na watu wajitweza wewe katika da'wa yako. Ili uwe kweli ni daia, lazima uwe tofauti na watu. Hata watu kama wavaa kanzu, basi kanzu yako mikono yako hiyo mikubwa. Hata watu kama wavaa vilemba, kilemba chako kiwe kikubwa sana. Wala hii si manhaji ya Mtume sallam saraha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja na nguo yake tofauti kama Mtume, na wale masahaba wote walikuwa na nguo zao. Kwa hiyo ukimuona tu ujue kwamba huyu ni mtume wa Mungu. La, insan adi insajam ma'a nas. Na hii ni moja katika mbinu za kuwafanya wale watu. Siku zote wanadamu hupenda kukaa na yule anayewatambua kuwa wao pia ni watu, na siku zote wanadamu huwa hawampendi mtu mwenye kujichukua. Hadha Rasulullah, huyu ni mtume wa Mungu. Ilikuwa ana haki yeye, akitaka kujiweka tofauti ajiweke tofauti, kwa sababu Mungu ashamweka tofauti. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam hakuridhia hilo, aliridhia awe sawa sawa. Hata katika kuitwa kwake, masahaba walikuwa wakiulizana tumuite vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao nafasi ya kuitwa allama, kuitwa alim, ya kuitwa mujahid, ya kuitwa majina yote angepewa, lakini kilichomridhisha yeye aliwaambia Abdullahi wa rasuluhu, yani mtume wa Mungu, abduhu, mja wake, ahsan shay, yani utaniita nalo abduhu wa rasuluhu. Wa hakika yani ni mja wa Mungu. Angalia leo mwite mtu yoyote katika sisi tu, wewe mwite kwa jina lake kavu, Sheikh, mtu atakasirika. Na adabu bwana, niita mimi Yusuf Abdi bwana, atanihitaji mimi ni Sheikh bwana. La Sheikh, haijalishi Sheikh, majina hao mustalah, si Sheikh, allama, alim, sio la yahum, huwa hana hamu naye. Daia haijalishi umwite kwa jina gani, haijalishi. Kwa hiyo hata wewe kesho ukiniona Yusuf Abdi, mimi ni adi. Ukiniita Yusuf Abdi mwanzo mimi nafurahia zaidi. Manake Sheikh masala ya utu uzima Sheikh, mimi bado kijana mdogo Sheikh. Manake Sheikh kwa lugha ya Kiarabu ni mtu mkubwa, japo katika mujtamaa wetu huu mustalah unapewa kila mtu ambaye anazungumza, anaelekeza watu. Kwa ajili hiyo tuliridhika kuitwa mashekhe, lakini saraha ukaenda kwenye hili jina, lakini halinipi tabu. Ukiniita ahlan wa sahlan, hata ukiniita Yusuf Abdi mahi mushkila. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa ni ahsanu nasi khuluqa, na alikuwa alif, yani mtu wa kutangamana na watu, wala hapendi kuwa mbali na watu. Huwezi kuwa mbali na watu kisha ukasema wataka kuwalingania. Anayewaita watu ni mtu aliye karibu na watu. Kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake, kama vile wale walivyotangulia manabii kuja kuita watu kwenye kheri, kuja kuita watu kwenye mazuri, kuja kuita watu katika ubinadamu, basi ndiyo kazi aliyokuja nayo, kwa sababu kwenye mafundisho yake yasema innama bu'ithtu liutammima, yani itmami shay ni kwamba kile kitu kilikuwepo wewe wakamilisha. Kwa hiyo mtume hajakuja yeye kama ni kigezo kingine kipya au mtindo mpya wa manabii waliotangulia. Itikadi yao ilikuwa ni moja, baadhi sharai na kanuni fulani huenda zingebadilika, lakini katika mambo mawili wote wako sawa. Mambo gani? Itikadi na akhlaq. Hakuna mambo ya kiubinadamu yatakuwa ni mazuri kwa watu wa zamani leo yawe ni mabaya kwetu, ama kwa watu wa zamani yawe mabaya yawe ni mazuri. Mambo yote ya wanadamu kuamiliana, wote watu wako sawa. Wanadamu wote kutoka wa mwanzo na wa mwisho wapenda ukweli. Wanadamu wote kutoka wa mwanzo na wa mwisho waheshimu uaminifu. Wanadamu wote kutoka mwanzo na wa mwisho wapenda watu waheshimiane.
Wanadamu wote kutoka mwanzo na mwisho wanapenda maneno mazuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa yake alikuja kuita watu katika akhlaq kama ilivyokuwa ni dasturi ya wale waliotangulia. Ndipo akasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa kuja kutimiza mimi tabia zilizokuwa njema. Na hii da'wa ndugu zangu huwa islah an-nas wa hidayatihim, ni kuwaita watu na kuongoza watu, ni kuwaita watu na kuongoza watu kwenye nini? Kwenye yote. Kuwaita watu wamwamini Mungu subhanahu wa ta'ala, kuwaita watu wamwabudu Mungu subhanahu wa ta'ala, kuwaita watu wawe na tabia njema. Kwenye haya matatu linalodhihirisha Uislamu wa mtu ni hili la mwisho, na tutakuja kueleza katika inwan biidhnillahi ta'ala katika jumla ile tuliyopanga kuyazungumza. Ad-da'wa linnasi jami'an. Kama wewe ni mlinganizi, lingania watu wote, usibague watu, lingania watu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, Muislamu asiyekuwa Muislamu, mwema asiyekuwa mwema, aliyesoma ambaye hakusoma, wanaume, wanawake, watu wazima, watoto. Ad-da'wa linnasi jami'an. Qala Allahu azza wa jalla, wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, hatukukutuma wewe Muhammad illa kwa watu wote, kwa watu wote. Kazi yako ni nini? Bashiran wa nadhira, kuja kuwabashiria watu mazuri na kuwaonya watu na mabaya. Kwenye aya nyingine, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na ikija maneno ya Mungu kwa sigha hii ni kama Mungu manake akanusha mengine yote, yani hatukutumiliza Muhammad kwa lolote lingine illa ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza Muhammad illa ni rahma kwa walimwengu. Angalia pale ya kwanza, wama arsalnaka illa kafatan linnas. Yani ukisema kafatan linnas, Mwenyezi Mungu hapo amezungumzia watu tu, lakini ndani hakuna wanyama, ndani hakuna miti. Lakini ilipokuja aya hii wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hata wanyama pia ndani, hatukukutuma wewe Muhammad illa ni rahma kwa walimwengu, kwa wanadamu na wasiokuwa wanadamu, miti, majiwe, wanyama, kila kitu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na akid hata jidhi ya Mtume sallallahu alayhi alikuwa akipandia kama mimbar kutoa khutba. Siku alipoletewa mimbar ile asli ilipotengenezwa na kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile jidhi ililia, sauti ikasikika mpaka Mtume akaenda akahtadan, akaishikilia. Hadha jamaa rahmatan lilalamin huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma la yanbaghi, na hii ni nukta muhimu vijana wote waelewe, na maduati na waislamu wote, kwa sababu sote ni maduati. Sisi ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua kuwa ni umma wa kufanya da'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Angalia hapa Mungu ameanza na nini? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na al-asl ilikuwa labda hii ianze mwanzo, tu'minuna billah kwanza, sivyo? Kwa hikma gani Mungu aliiweka mwisho? Kwa sababu kwenye hili la imani tuweza kuwa tumeshirikiana na wote waliotangulia zamani huko. Mungu akataka kuonyesha ile miza yetu sisi ummati Muhammad ni ipi? Da'wa. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar waltakun, kisha ni amrihi, waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, kwenye surat Ali Imran, na hao ndio wenye kufaulu. Kwa hivyo sisi kama ummat Muhammad tunalolizungumzia lolote kuhusu da'wa halihusu watu fulani, la wahusu Waislamu wote, kwa sababu ummati Muhammad, Waislamu wote ni du'atun ila Allah, ni du'atun ila Allah. Ama wale waliotangulia kanu yu'minuna billah, lakini hii si miza yao. Mwenyezi Mungu ashaeleza, lu'ina alladhina kafaru Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Shuf Allah tabarak wa taala shatueleza wazi kwamba umam waliotangulia min alyahud wan nasara hum amanu billah, lakini hawana miza ya da'wa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Mungu alipotaka kutusifu sisi ummati Muhammad alianza na hayo, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Lakini kuna hii nukta muhimu sote tufahamu, la yahiqqu lak, huna haki wewe kama daia kukasirikia watu abadan, kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote. Kwa mfano tuchukulie sababu yenyewe, hawasikii, hawatii ama hawafuati yale unayoyataka wewe. Hal wewe una haki ya kuwakasirikia? Kwa nini wakasirikie? Sisi tuna mauidha kwenye Qur'an kuhusu nabii min al-anbiya, bal rasul min ar-rusul, Yunus alayhi salam. Alipoona ukaidi wa watu wake, alichokiamua ni kufanya nini? Kukimbia. Hal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifurahia hilo? Sawa sawa mja wangu wewe, manake hawa wasikii, hawa hawataki tena dawa, wataka sumu sasa hawa. Kwa hivyo ulivyofanya sawa sawa. Mungu alifurahia hilo? Hakufurahia. Bali Mwenyezi Mungu alimfanyia itabu na akamtia na adabu pia. Si alimezwa jamani? Ile ni mpangilio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akakaa kwenye magiza matatu, giza la usiku, giza la bahari, giza la papa, yuko ndani huko. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mwenyezi Mungu asema, na lau kama hakuwa minal musabbihin angekaa kwenye hilo tumbo ila qiyami saa. Kosa alilofanya nini? Kukimbia watu. Huyu ni nabii. Mimi na wewe tuna haki gani kukasirika? Sheikh Gharib, wewe wakasirikia nini? Hawa hawafai tena bwana, lazima tuwakasirikie. Wakasirikia nini Sheikh? Hii da'wa sio yako, hii dini si yako. Hata wacha mimi na wewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambiwa nini? Fadhakkir. Man hii Qur'an lazima tuisome jamani, tuifahamu. Fadhakkir inma anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Wewe ni kazi yako ad-da'i, kazi yake da'watu nnas, laysa al-hukmu ala nnas abadan. Maduati hawana kazi ya kuhukumu watu. Basi kisha wewe hutaki kusikia, hutaki kufuata, wewe humo faida. Hadha, hii ni hukumu ni ya Mungu. Wewe kazi yako ni da'wa tu. Kwa haki gani wakasirika? Kwa haki gani wamnunia mtu? Na wewe hili ni jukumu umepewa tu, wewe fanya jukumu lako. Kesho ukiulizwa, ya Rabbi, nimefanya hivi na hivi na hivi, wamekutii fabiha wa ni'ma, hawakukutii malipo yako hayajifungamanishwa na watu kukutii. Anayefanya kazi ya da'wa malipo yake hajayafungamanishwa. Hatakwenda mtu siku ya kiyama dai ya Mungu amwambie nilikuwa nikulipe thawabu, lakini hukufanya kitu wewe, watu hawakukufuata. Mtume wetu Muhammad ametupa habari, kuna watu watakwenda mbele ya Mungu kabla yako Sheikh, sio sisi. Kuna watu waliokuwa bora kutuliko na watakwenda mbele ya Mungu na hawana hata mtu mmoja. Nabiyun walahu rajulani wa nabiyun lahu rajul wa nabiyun laysa lahu ahad. Wako pia hao. Nuh alladhi aasha miaka 950 daa an-nas ila Allah bikulli al-asalib, kwa mbinu zote, na Mwenyezi Mungu maa dhalika sema wama amana ma'ahu illa qalil, illa qalil. Na hata ile dua aliyosema rabbi la taj'al, Allah tabarak wa taala la yamdahuhu alayhi, Mungu hajamsifu. Ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nina mfano wa Nuh na nina mfano wa Ibrahim, lakini mtume hakuiga mfano wa Nuh. Alipopata tabu kwa watu wake alisema nini? Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hakusema Allahumma la'anhum, bal aliwaombea na Mungu, na sababu alikuwa nayo, la'alla Allah yukhriju min aslabihim man ya'budu Allah la yushriku bihi shay'a. Kwa hivyo dai yoyote hana haki ya kukasirika. Ala da'iya, juu ya yule mlinganizi siku zote anatakiwa awe na as-sabr wal-hilm wal-rahma. As-sabr wal-hilm wal-rahma. Wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam qudwatuna, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye kielelezo chetu. Wewe hata ukawa daia inshallah wakupindukia, basi mwisho utakuwa uliyemuiga ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aidha utakuwa kama yeye Tukiangalia vile mtume alivyokuwa na tukikuangalia wewe, ama utajinasibisha kwake. Wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam bari'un mink, na Muhammad yuko mbali na vitendo vyako, kama yale unayoyafanya wewe hayafanani na alivyokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwaje mtume? Rahim, rauf, yani mwenye sikitiko lingi, mwenye rahma, layin, mwenye ulaini. Na haya yote Mungu ameyataja kwenye Qur'an. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunt faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Mwenyezi Mungu wazi wazi anamwambia Mtume sallam, yani sababu ni nini Muhammad wewe ukapata watu wakaweza kuja karibu na wewe? Ni hiyo upole wako, sikitiko lako na maneno yako laini. Walau kunta faddan, leo ungekuwa na maneno makali, ghalidha alqalb, mwenye ususuavu wa moyo, lamfaddu min hawlik, hawa watu wangekukimbia. Ndio ukisoma katika saira kitu gani alichokifanya mtume wetu Muhammad kuweza kupata wafuasi na kuweza wale watu wagumu waliokuwa na itikadi ngumu kuweza kumfuata. Hiya alhub, zaraa alhub fi qulubi ashabi. Mtume alipanda mapenzi, kana wadud, akijipendekeza kwa masahaba. Anayemuona li awwal wahala yuwampenda, yani wao anayemuona tu kwa mara ya kwanza yuwampenda. Karim, mwingi mkarimu, haombwi ila yuwatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakosewi ila yuwasamehe. Hakadha kana sallallahu alayhi wasallam. Bal ukiangalia alaka yake na wale mad'uwin wa kiaina mbalimbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko karibu nao na ana hamu, yani hamu yake ni watu waongoke. Na mjue hii ndio jumla yale mambo aliyokuwa na Mtume sallam, yani mwingi wa sikitiko, mwenye rahma, laini, mwenye pupa la kutaka watu waongoke, pupa la kupita kiasi mpaka Mungu yuwamhurumia. Walaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Utajiua wewe Muhammad, utajiumiza wewe Muhammad, utajimaliza nafsi yako wewe Muhammad kwa masikitiko na huzuni unapoona hawa watu kwa hawataki kuamini, yani mpaka Mungu yuamtuliza. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, azizun alayhi ma anittum, kila ambalo kwenu ni dhiki basi kwake pia huwa ni zito kwa Mtume sallam. Harisun alaikum, alaikum jami'an, nyote waumini makafiri nani. Harisun alaikum, haris juu ya nini? Haris yani anapupa, anapupa watu waingie kwenye Uislamu, yani ana hamu. Na mtu mwenye hamu ya kutaka watu waingie katika dini hata siku moja hafanyi jambo la kuteleza ikawa sababu ya watu kukimbia, kwa sababu yeye hamu yake ataka watu waje. Na sisi leo baadhi yetu tumefikia marhala watu wakitoka ndio tafurahi, wallahi alazim. Yani leo tumefikia marhala daia akimsikia mtu amezungumza neno kufuru anasema alhamdulillah umekufuru, badala ya kusema la haula wala quwwata illa billah, alhamdulillah umekufuru. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amueleza harisun alaikum bilmu'minin rauf rahim. Bilmu'minin, yani kwa waislamu wenzake ndio zaidi na zaidi, maana yake mwingi wa huruma na mwingi wa sikitiko. Haya tujiangalie na sisi maduati wa leo, kabla hatujajiangalia sisi kwa wasiokuwa Waislamu, tujiangalie sisi maduati wa leo kwa Waislamu wenzetu. Tumeiga sifa hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raufur rahim? Abadan. Tumekuwa harisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam jumla ya hirsa aliyokuwa nayo ni ammi yake Abu Talib, lam yu'min bihi, lakini pupa lilionekana na juhudi aliyoifanya mpaka marhala ya mwisho yuwafa, ammi yake yuwafa, roho yatoka, yuko kichwani pale, ya ammi qul la ilaha illa Allah. Hakumwambia utaona wewe, si utaki kuniamini mimi wewe, kimondo cha kusubiri na moto. La, dakika ya mwisho, ya am qul la ilaha illa Allah ahaj, manake nitakusimamia kama hujja mimi mbele ya Allah jalla jalaluhu yawm alqiyama. Qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah. Fa anzala Allahu alayhi innaka la tahdi man ahbabt, innaka la tahdi. Nini manake? Wewe huwezi kumuongoza unayemchukia.
La, lugha ya Kiarabu iko wazi, innaka la tahdi man ahbabt, huwezi kumuongoza unayempenda wewe na unayemtaka wewe. Hali mtume wetu Muhammad akimpenda Abu Talib hampendi. Waislamu usiogope kusema yani bismi alwala walbara kana la la alwala walbara lilkufar, wale maadui shekh alladhina yuqatilunana. Mtume akimpenda ammi yake Abu Talib sana tu, na ndio maana akawa simama naye pale paka Mungu amwambia huwezi kumuongoza umpendaye wewe, walakin Allah yahdi man yasha. Tusichanganye mambo, tusichanganye mambo kwamba makafiri hawafai kupendwa mtume. Makafiri hawafai kupendwa vipi? Sio makafiri wote, al-a'da. Someni Qur'ani vizuri. Hakuna mahali Mungu asema makafiri wasipende tu. Mahali Mungu alisema hawa msiwape wala na nusra na kuwa nusuru ni wale a'daukum. Amma al-baqun la yanhaakum Allah 'anil ladhina lam yuqatilukum fi ad-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Dini ya Kiislamu imeniruhusu ni muoe mwanamke ahlul kitab. Haya nitamuoaje bila kumpenda? Dini inaambia wal muhsanatu min alladhina utul kitab. بغض النظر عن الاختلافات الموجودة nini, lakini hadha aya min alquran. Hakuna cha kutafuta sahihi wala sahahahu fulani dha'afahu fulani, la min alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yake kuonyesha ile pupa lilokuwa nalo kutaka kumuongoza, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhurumia na amwambia Muhammad, si kazi yako hiyo, juhudi yako tosha, umefanya ya kutosha. Innaka la tahdi man ahbab walakin Allah yahdi man yasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi imekuja kwa riwaya 7 na zote dhaifu, moja peke yake ndio sahihi, kuhusu mtume na ule mtoto wa Kiyahudi. Hii riwaya iliyopokelewa na Anas ibn Malik huwa sahih, kwamba alikuwa na mtoto wa Kiyahudi akimtumikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio sahihi, sio ile ya kusema alikuwa akimwekea miiba na uchafu na nini. Sahihi ni kwamba huyo mtoto wa Kiyahudi akimtumikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo peke yake tusende mbele, tupata mafunzo gani sisi? Mtume wa Mungu alladhi yad'u ila la ilaha illa Allah, kisha kuna ghulamun yahud yakhdumuhu salawatu rabbi wa salamu alayhi, mtoto wa Kiyahudi amtumikia mtume. Hebu mmepata picha gani nyinyi hapa? Mtume anayelingania la ilaha illa Allah atumikiwa na mtu haamini la ilaha illa Allah, bal Uzair ibn Allah, hii ndio itikadi yake, na amtumikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarid, akawa mgonjwa huyu mtoto, akawa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumbani kwao kumtembelea kwa wazazi wake. Shufi al-akhlaq, akaenda kwa wazazi wake. Hatujui tusemeje, ni kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri? Mimi nasema zote ni nzuri. Ni kwamba alimpata yule mtoto yuko kwenye sakarati al-maut, yahtadhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda karibu yake akamwambia, ya ghulam qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah. Mtoto amuheshimu mtume wa Mungu na aheshimu wazazi wake. Ikawa kama ataka kusema, lakini amwangalia baba yake kama kumuuliza niseme. Baba yake amwambia, ya bunai ati Abul Qasim, ati Abul Qasim, msikilize. Fayaqul ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtoto yule akapiga shahada wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pale pale, alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Angalieni furaha, alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar. Na sisi leo alhamdulillah umekufuru. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Siku moja, wa hadha fi sahih al-Bukhari, kuna bwana mmoja daia alikuwa anakwenda kumfanyia da'wa, yani mtu yuko kando na mambo ya Mungu, basi kila akimlingania, na siku zote mtu anayefanya kazi ya da'wa haya lazima ayatarajie. Wewe ukiingia katika nyanja hii ya da'wa lazima tarajia utapata mambo ya kila aina. Ya bunayya aqimis sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur.
Huwezi ukaingia katika kazi hii ya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar kisha ukataraji tu mambo yako yawe mazuri. Utapata kila aina matusi, maneno, kuzuliwa, kupondwa, nini, mambo mengi sana, lakini usbir. Sasa huyu daia akaenda kumfanyia da'wa, akaenda akawayomwambia, manake kumfanyia da'wa aje kwa Mwenyezi Mungu, fakana yad'uuhu ila Allah fayujibuhu, yule bwana akawa anamwambia ilaika anni, lugha za kimitaani, chana na mimi bwana, wewe bwana wa dini yako bwana, kwenu usiniingilie bwana, dini si wako. Vijana leo waweza kwenda kukwambia hivyo, kitu cha kawaida, sio? Wewe tuache bwana. Siku ya pili akaenda tena kwa yule kijana akamjibu hivyo hivyo, ilaika anni. Siku ya tatu alimwambia nini? La yaghfiru Allahu lak. Huyu daia sasa, wewe Mungu hakusamehe wewe. Sasa kosa alilofanya ni lipi hapa? Kosa kubwa, ameingilia kazi ya Mungu. Wewe ni daia, ushaanza kutoa hukumu, na hili ni dogo. Leo maduati wa leo shekhe hukutana motoni hasa, wallahi wallahi alazim, aweza kutoa kwenye Uislamu dai wa leo shekhe, limujarrad umefanya lipi wewe likatiwa kwenye mizani kuangaliwa hili la kukufurisha? Mujarrad annaka khalafta, umemkhalifu rai, umekataa rai yake. Wallahi anaweza kukutoa, akakutoa katika dini, akakutoa kwenye mwendo wa Mtume na akakutia na motoni hasa, bali akamfanya kafiri bora kuliko wewe. Huyu hajafanya lolote, alimwambia la yaghfiru Allahu lak. Mwenyezi Mungu, wal hadith fi al-Bukhari, hadha hadith al-Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Man dha alladhi yata'ala alayhi alla ughfira li fulan faqad ghafartu lahu wa ahbattu amalak. Nani huyu anayejikuza kuingilia kazi yangu ya kuwa sitamsamehe fulani, basi nimemsamehe. Mungu haingiliwi na waja wake. Nimemsamehe na wewe daia, ahbattu amalak, huna lako hata mmoja nitakalo kulikubali, matendo yako yote nimekuporomoshea katika wana wa Israeli. Tuelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam aliletwa mlevi, si kuletwa mara moja. Arrajulu utad, mtu amezoea kuletwa kila siku akipigwa mboko zile kwa sababu ya ulevi, iwaletwa akiachwa yaenda kulewa tena, apigwa afanywa taaziri mboko zake zile, akaenda alewa tena. Basi siku moja aliletwa mtume yuko hapo na masahaba, afanywa ile taaziri. Sahaba mmoja akasema, la'natullahi alayhi ma akthar ma yu'ta hadha ar-rajul, ma akthar ma yu'ta alayhi la'natullah, yani Mungu amlani huyu, amezidi huyu bwana, saa zote bwana aletwa. Mtume wa Mungu yuko pale. Tazameni mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia nini yule bwana? Alimwambia la tal'anhu, usimlaani huyu, la a'lam ghaira annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, sijui zaidi ya kuwa huyu bwana ampenda Mungu na mtume wake. Maa annahu sakran, hata kama yataata alkhamr, yuwalewa, lakini ana imani. Nani anayesema hivyo? Anayetoa ushuhuda huo, ushuhuda huyo? Mtume wa Mungu, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amwambia yule aliyemlaani, la tal'anhu, sijui mimi zaidi ya kuwa huyu bwana mnayemuona anayetoa mboka anaelewa huyu, yuhibbu Allah wa rasula. Abu Mihjan al-Thaqafi, someni historia yake, al-mujahid ash-shujaa, alikuwa na msiba kama huu na mtihani kama huu, wala hakuna hata katika masahaba waliomwambia wewe tutakutoa ama hatufai kukusalimia. Au kwenye riwaya nyingine mtume alimwambia la tu'inu shaitana ala akhikum, msimsaidie shetani kwa ndugu yenu. Hadha akhukum, huyu ni ndugu yenu pamoja na dhambi alizonazo, pamoja na maasi alionayo. Ikiwa kuna jambo litamfanya daia akasirike na agure, bas jambo moja pekee akataruhusiwa, limaslahati din walimaslahati da'watu nafsaha. Yani iwe ile wewe kukasirika na kule kugura yenyewe iwe ni kwa maslah ya hiyo da'wa. Bila ya hivyo itabaki kwenye asli, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath. Lakini dai huna haki ya kumkata mtu wala kuamrisha watu wamkate mtu, hakuna mwenye haki hiyo.
Ikiwa lipo katika sheria na wanazuoni wamelizungumza, basi kwa misingi yake na dhawabit zake, na mojawapo ni iwe kuna masalih da'wiya yatapatikaniwa, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale watu watatu, Kaab na wenzake walioacha kwenda jihad bila ya udhur, bila ya udhur. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafuria akawakasirikia. Lengo lilikuwa nini? Hatta yaudu ila Allah. Waliangalia zama wanazoishi, watu walivyoshamiri katika kufanya kheri. Hao watatu wamekuwa tofauti na watu, wameacha amri ya Mungu. Wakati wa adabu wakanyamaziwa. Swali yangu iko hapa, walitubia ama hawakutubia? Walitubia, na maana lengo lilipatikaniwa. Na baada ya kutubia kwao walipokelewa hawakupokelewa? Sasa leo, kipindi cha leo, mtu akwambia tumkate fulani, unao maslahi gani ya kumkata wewe? Kuna maslahi gani ndani yake? Hakuna maslahi yote, tukatane tu. Tukatane vipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, haifai kumuislamu kumgura muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Ikiwa ni siku tatu inafaa, kama kuna sababu za watu kugurana, lakini baada ya siku tatu haifai. Na aliyembora ni atakayemwanzia mwenzake salamu. Wengine wasema sababu iko bwana. Sababu gani iko? Wao pia wamefanya dhambi na sisi tuwakata ili warudi, mpaka kama hawatubii basi na sisi haturudi kwao. Mimi nauliza swali moja, kuna mtu yuwatubia kwa analoliona kuwa ni sawa? Anta aslan wewe wanikata mimi katika masala fiha khilaf, katika masala adinullah, mimi naona ni dini na napata ajir. Wewe wanikata sema tena haturudi mpaka atubie. Mimi nitatubia vipi juu ya masala nikifanya mimi napata thawabu? Kwa mfano Imam Ahmad angeamua kumkata Imam Shafi'i. Limadha? Liannahu yaqnut fi salati al-fajr. Qunut al-fajr kwa Imam Shafi'i sunna, na yeye anaona ni sunna, ingawa ukiacha huna dhambi, lakini ukifanya ni thawabu. Fa Imam Shafi'i kwa rai yake na jitihada yake, qunut inda salati al-fajr sunna wa yuthab. Sasa aje mtu amwambie Sheikh, achana nao bwana, kama mimi nitakukasirikia paka uache. Aache vipi na yeye ni ibada anafanya na anapata thawabu? Hapa ndipo tuliposhindwa kufahamu. Au bila aks, uende katika msikiti kama huu sasa, mwambie Sheikh Behero, usipo kunuti sala alfajiri mimi nitakukata wewe, sitazungumza na wewe mpaka utubie. Atubie nini na Sheikh Behero akiacha sala alfajiri? Huwa ya'taqid kwa madhhabu alhanabila anna alqunut fi salat alfajr laysat bisunna, falmasala fiha khilaf. Hal alhajr fina, kugurana na kukatana kwetu, hal wanazuoni walivyozungumza yajuzu hatta fi mas'ala ikhtalafa alulama fiha? Kalla wa kalla wa alf kalla. Na haya ndio yaliyoko leo. Ma hiya athar husn alkhuluq fi ad-da'wati ila Allah? Tabia njema Waislamu, tumeeleza mukaddima wa da'wa, tueleza mukaddima wa husn alkhuluq, alafu mtafahamu ninachokusudia ni nini. Tabia njema Waislamu, ni'ma adhima la yu'ta illa man ikhtarahu Allah. Tabia njema ni neema ya Mungu na tunu hapewi ila yule aliyechaguliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukijiona una tabia nzuri, Mungu kakuchagua kakupa. Ukijiona una tabia nzuri, Mungu kakuchagua kakupa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi akhrajahu Usama ibn Shuraik qal qalu ya Rasul Allah, masahaba walimuuliza Mtume sallam, ya Rasul Allah, ma khair ma u'tiya an-nas, ni mambo gani ya kheri waliopewa watu, mambo gani mazuri watu wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna an-nasa lam yu'tu shay'an khairan min husnil khuluq, hakika watu hawajapewa na Mungu wao kitu kilichokuwa bora zaidi kama tabia njema. Nini maana ya husnul khuluq? Husnul khuluq Ni kuishi na watu kwa wema, kutangamana na watu vizuri, kuwafanyia watu unalopenda kufanyiwa wewe na kutowafanyia watu kile unachochukia kufanyiwa wewe. Hii ndiyo tafsiri shamil na nzuri ya husnul khuluq, tabia njema. Kwa ufupi, kwa lugha nyingine, ni fan ya mtu kujua namna ya kuamiliana na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hajapewa mtu kitu bora na Mungu kama kupewa husnul khuluq. Na ndio maana katika hadithi nyingine ambazo zaeleza fadhail ya husnul khuluq au fadla ya husnul khuluq, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna aqrabakum minni manzilan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, kati yenu atakayekuwa karibu na mimi zaidi yawm alqiyama ni wale wenye tabia nzuri, yani wale watu waliojua kuishi na watu vizuri. Kisha ndugu zangu, husnul khuluq huwa al-amal alwahid alladhi bihi tufassiru islamak, ndilo jambo la kipekee ambalo utaweza kutafsiri Uislamu wako. Ndilo jambo la kipekee ambalo utaweza kutafsiri Uislamu wako, utaweza kutafsiri itikadi yako, utaweza kutafsiri ibada zako. Wa ayu aqidatin biduni akhlaq, na ni itikadi gani hiyo isiyokuwa na tabia njema? Wacha nifafanue ili muweze kufahamu. Itikadi iko moyoni. Itikadi ni nini? Ni kile unachokiamini ndani ya moyo wako. Sisi Waislamu itikadi yetu kwa Mungu ni mmoja na peke yake ndiye anayefaa kuabudiwa, na ndiyo maana ya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo unapozungumzia aqida wazungumzia kalimatu tauhid. Hili jambo lina mafungamano na moyo wa mtu, halina mafungamano na mkono wa mtu wala guu la mtu wala tumbo la mtu, lina mafungamano na moyo wa mtu. Hivi hapa ndani ya msikiti, kama na Mungu asijalie, kuna munafiqun, sisi hatuwezi kuwajua. Na munafik ni mtu ambaye amedhihirisha Uislamu lakini ameficha ukafiri. Kwa nini tusimjue? Kwa sababu hili jambo la kufur na itikadi liko ndani, hakuna anayeliona mpaka ufanye jambo linalojulikaniwa Kiislamu kwamba linagongana na Uislamu wenyewe, zile alama zionekane, watoke watu watoe hukumu, na hawatotoa hukumu juu ya nifaq, watatoa hukumu kwa wewe nkafiri, sababu umefanya hili na hili na hili na hili. Ni jambo la husisha au wanaohusika na hili ni watu fulani maalum. Lakini itikadi huwezi ukampima mtu. Japo leo kuna mambo mengine mimi nikisikia huwa, mimi kwa ufupi naona mambo ya kuchekesha. Mtu akisema yule hana akida, huwa wamaanisha nini kusema hana akida? Ama utasikia mtu asema yule mashallah mzuri katika masala, lakini akida yake dhaifu. Wewe una temperature gani? Una kipimo gani ulipima? Hii ni petroli utiwa kitu ama oil ukapima kisha ukasema huu yake nyingi, huu yake kidogo, huu anayo akida, huu hana akida. Tusidanganyane akhi, hii itikadi ni mambo ya ndani ya roho yake. Yeye Mungu ndiye anayejua. Sisi sote hapa katika imani ya Mungu sote hatufanani, kila mmoja na imani yake. Kulikuwa na haja gani kwa janna iwe darajat firdaus, sijui janna naim, zote hizi watu wataingia hizi janna hasaba imani zao. Imani yako kwa Mungu si imani yangu. Wayazidu wa yanqus, hadhi manhaj ahlus sunna wal jamaa. Lakini yazidu yanqus bitaa wa yanqus bil ma'siyah. Lakini mimi siwezi kukwambia wewe huna itikadi wewe au itikadi yako dhaifu. Wewe una kipimo gani umeiona? Tumeelewana jamani? Kwa maana hiyo we huwezi ukausifu Uislamu wako kwa itikadi yako. Nimeingia kwenye bahari, kama hutatuliza akili yako hutanielewa. Nataka munisikize vizuri. Huwezi ukatafsiri Uislamu kwa itikadi. Itikadi haitafsiri Uislamu. Sio kama mwanaelewa. Huwezi ukaenda kwa watu wasiokuwa Waislamu ukawaambia Uislamu wetu ni mzuri, Uislamu wetu ni hivi, Uislamu dalili yako nini? Itikadi yetu sisi wasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hautafsiriki mpaka utaonyesha athari hiyo. Itikadi yenu haina athari, tutataka kuona athari yake ni nini. Wallahi athari yake ni akhlaq. Wewe ukitaka kumuona mwenye itikadi basi mtafute kwenye tabia njema tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Alaysa hadha akhlaq? Ikiwa mmoja wenu au kati yenu kama kuna mtu yomwamini Mungu na siku ya mwisho, basi namtukuze mgeni wake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, na simuudhi jirani yake. Nani huyo? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Wewe huwezi ukawa mdomo wako mchafu, Sheikh, mdomo mchafu. Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lam ub'ath la'anan wala fahashan, mimi sijatumilizwa mwenye kulaani na mwenye mlimi mchafu. Wewe watukana, wewe waudhi, wewe wasingizia watu bism, kwamba akida yako ay aqidati hadha. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kunyamaza kwako bora kama huna la kusema. Vipi utukane watu kisha useme itikadi yako ndio kuambia utukane watu? Labda itikadi yako wewe mwenyewe sio hii ya Mungu. Kama ni itikadi hii ya kumwamini Mungu na siku ya mwisho, ingekufanya uzungumze mazuri wewe. Ndivyo anavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote anayetaka kutenganisha baina ya aqida na akhlaq, wallahi hajaelewa dini. Na hili ndilo jambo la kipekee ambalo litatafsiri Uislamu. Sasa hivi mtakubaliana na mimi, nikenda kule nje niwaambie watu Uislamu wetu bwana ni mzuri. Ehe, dalili sisi ni watu wa kuishi na watu vizuri, sisi hatuudhi majirani, sisi hutukuza wageni, sisi ni watu hatuzungumzi maneno mabaya. Jamani, ni kweli au si kweli? Itaingia akilini, haingie akilini? Tumetafsiri Uislamu, lakini sisi uzuri wenu nini? Uzuri wetu aqida. Aqida la ahad yara, watu tutakuona athari ya itikadi yenu. Ndio pale watu wa zamani, ulizeni historia, watu walikuja hapa Waarabu zamani kufanya da'wa, si kufanya da'wa, kufanya biashara. Watu walikuja kufanya nini hapa? Biashara. Hawakuja hapa, msiambiwe tena. Wale waliokuja hawakuja ati khas kwamba ni vikosi walikuja Afrika da'wa. Ni Waarabu walikuja kutafuta riziki maskini, wengine mabaharia, wengine, lakini ile imani yao na itikadi yao waliitafsiri kivitendo, wakawa wakweli kwenye maneno yao, waaminifu kwenye biashara zao, wacheshi. Watu khamsa salawatu ukiwaona zile swala zile natija yake yaonekaniwa. Watu wakawa huwauliza, nyinyi watu gani? Sisi ni Waislamu. Kitu gani walichokipenda wale watu mpaka waulize? Ni swala zao ama ni itikadi yao ama ni tabia zao? Ni tabia zao, ambao ni nini? Natija ya ile imani walioibeba. Ajabu ya leo twadai imani ambayo tabia zetu ni tofauti na ile imani sisi tuko nayo. Haya ndio maajabu ya ulimwengu wa leo. Mtu ana sifa zote mbovu, hajui kuheshimu watu, mdomo wake mchafu, maneno yake machafu, mtu muovu, kisha kwambia yeye ana itikadi kali, kali ya kuua watu, labda si kali ile ya Mungu. Kama una itikadi kweli kali kama unavyodai, basi mwenye itikadi kali Mtume asema ni mtu mwenye tabia nzuri na mwenye akhlaq na mwenye upole na mwenye rahma. Kwa hiyo akhlaq, nasema tena, ni kitu cha kipekee ambacho kitaweza kudhihirisha Uislamu wetu. Hata ibada hizi ibada hizi huwezi ukadhihirisha Uislamu na ibada. Tuchukulie mfano wa swala. Twasali mara 5 kwa siku. Twasali na watu gani sisi hapa? Wakristo? Hapa kuna Wakristo waona swala zetu hapa? Hakuna. Wala hakuna Mayahudi hapa. Kwa hiyo hata swala pia ukaenda kuambia watu bwana sisi ni Waislamu, uzuri wa Uislamu wenu ni nini? Sisi twaswali bwana. Swala 5 twaswali kwa siku. Sasa kama maswali ndio uzuri huo? Hawako hapa watu wanaokuswali. Watu kule nje watakuona nyinyi wenye kuswali mukoje. Sasa athari ya swala Athari ya swala nao ni nini? Akhlaq. Ni akhlaq. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ile athari kule ndio tutaweza kutafsiri Uislamu. Lakini kwa tabia zetu zitakuwa ni mbovu. Nyinyi ndio Waislamu mnaoswali swali ndio tabia zenu hizi. Huwa tumetukana Uislamu sisi au tumeusifu Uislamu? Huwa tumetukana kwamba nyinyi wenye kuswali swali kumbe hizi ndio tabia zenu. Nyinyi wenye kusema la ilaha illallah kumbe hizi ndio tabia zenu. Kama sisi ni watu wa la ilaha illallah na ni watu wa ibada, ilikuwa ile la ilaha illallah na zile ibada tutoe picha nzuri kule kwa watu nje, na akid ndivyo Mungu alivyotaka hivyo. Saumu malengo yake, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sam, asema Mtume sallam, idha kana sawmi yawmi ahadukum fala yarfuth wala yafsuq, asitoke na maneno machafu, hafai Muislamu. Na hili ndilo lengo, tutafundishwa kwa ibada ya saumu akhlaq, wala asizungumze maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu. Wa in sabahu ahad, hata itokee aje mtu amtukane. Shufu Islam unavyofundisha akhlaq, hata itokee mtu amtukane, falyaqul inni saim, falyaqul inni saim. Hadha khuluq. Kwa hivyo hata ibada ya kufunga hii, manake ibada ya kufunga ndio kabisa, huwezi kumwambia mtu uzuri wa Uislamu wenu nini, sisi tutafunga. Aweza kukuuliza tu, mimi nitajuaje kama wewe umefunga? Mimi sina chombo cha kuangalia kwenye tumbo kula kitu, pengine uliingia chooni ukala. Saumu ndio ibada ambayo ya kipekee huwezi ukaithibitisha wewe. Ndio Mungu akasema illa sawm fa innahu li, kweli ni ya Mungu peke yake. Na kama mimi nakwambia kuanzia leo, kama wewe wafunga kwa ajili wataka watu, basi ndugu yangu usijiue na njaa. Zipo njia za kufanya wewe ule na watu wakuone umfunga tu, kama wataka watu wakusifu. Kama lengo lako wewe kufunga ni watu wakusifu, basi usijiue na njaa. Waweza kwenda ukala na ukafuta mdomo na watu wakuona umfunga tu. Maana yake siri peke yako. Mpaka leo hakuna chombo utawekewa watu wajue unkula. Usipate maudhiko ukajiua na njaa. Kula na sifa utazipata. Lakini kama ufunga kwa ajili ya Mungu, khalas, Mungu atakulipa. Tumeelewana jamani? Na haj kadhalik. Kama ni hija, hatuwezi kusema uzuri wetu angalia kwenye TV pale. TV zimekuja juzi juzi jamani. Haitoshi mtu kuangalia TV maka akasema mashallah nyinyi Waislamu. Mwanzo Waislamu makafiri hawaruhusiwi kama kuingia kule. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam. Kwa hivyo hakuna katika arkanul Islam ambayo itaweza kudhihirisha Uislamu wetu isipokuwa nini? Tabia. Nitawapeleka kwa Qur'ani sasa. Hii Qur'ani yetu ambayo sisi kila siku hisoma, muone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza kwenye Qur'ani, alipoeleza sifa za wale watu wema, sifa za watu wema aina zote kwenye Qur'ani, Mungu amewasifu na tabia njema. Tuanze na wacha Mungu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ardi u'iddat. Mimi najua Bakarani hapa watu wote ni wasomi mashallah, alhamdulillah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, surat Ali Imran. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Hebu tusome mbele tuone Mungu ametaja sifa zao sifa zipi. Sisi tuna taabu leo. Sisi leo tuna taabu. Hawa muttaqun hawa tumewabandika sifa tunazotaka sisi tukajitia kwenye maudhiko. Sisi humwangalia nje. Sisi humwangalia shikl, ndevu zake kiasi gani, kanzo lovaa yake sio. Angalia Mungu amewasifu cha Mungu kina nani? Alladhina yunfiqun fi sarrai wadh-dharra. Hii sifa yao ya kwanza, watoaji. Wewe ukimwona mtu bakhili hawezi kuwa mcha Mungu, hawezi. Mungu akataa, Mungu ashasema hapo, uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, walkadhimina ghaidh, wanaozuia hasira zao. Kuna watu shekhe, ukiwafanyia ubaya ana nguvu 10 kukuliko wewe, aweza kukulipiza, lakini maa dhalik, pamoja na hivyo akafanya nini? Kadhama ghaidha, si kwamba hakasiriki. Hakuna mwanadamu hakasiriki. Hata hadithi ya Abu Darda alipokuja kwa Mtume kumwambia ausini ya Rasulullah, akamwambia nini? La taghdab. Wanazuoni wote wametafsiri ile la taghdab maana yake control hasira zako, lakini sio usikasirike, lianahu la yumkin lilbashar akasirishwa asikasirike. Imetafsiriwa na hadithi nyingine, laysa ash-shadidu bis-sur'a walakinna ash-shadida alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, ni yule anayeweza kuzuia hasira zake. Hawa ndio wacha Mungu. Walkadhimina al-ghaidh, baada dhalik walafina 'anil nas.
Yusafi qalbuhu abyad, moyo wake mweupe, hauna nafasi ya madoa kwa ndugu zake Waislamu, hauna nafasi ya chuki, hauna nafasi ya hasad. Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbu almuhsinin walladhina idha fa'alu fahisha. Naam, almuttaqun haula qad yaf'alu ahadun minhum alfahisha, lakini Mwenyezi Mungu asema nini? Walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hizi sifa za wacha Mungu. Haya, nenda katika sifa za waumini. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hadhi ibada min sha'air at-ta'abbudiyya. Baada ya hapo, walladhina 'anil laghwi mu'ridun. Shuf al-akhlaq, al-laghw, yale mambo machafu, mambo mabaya, mambo madhambi, huwa yujiepusha na mambo kama yale yote unayoyafikiria mabaya. Hadha khuluq, hizi ni tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu waumini mpaka alifika mahali akasema walladhina hum liamanati, kwanza walladhina hum lifurujihim hafidhun illa hadha khuluq. Hawana tabia za kufuata wanawake, za kutongoza wake za watu, za kuangalia wanawake, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Kisha walladhina hum liamanatihim wa ahadihim ra'un ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Khuluq, akhlaq, tabia njema, namna ya kuishi na watu, kuwa mkweli, kuwa na ahadi, kuwa mwaminifu, kuhifadhi yani manake heshima za wanawake wa watu, kuwa mbali na upuzi, kutoa zaka, zote zote zina akhlaq. Hatuende katika ibadur rahman kwenye suratul Furqan, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Ibadur rahman, Mungu wasifu kina nani hao? Mungu hajataja hapa alladhina yaqumun fil layli yafdurun, hakutaja yote hao, wenye makanzu marefu, wenye sijui na nini, ndevu nyingi, na hakuna hayo. Maa dhalik, mimi sipingi ya sisemi kuweka ndevu ni makosa wala nini, la, siko huku. Maana mimi nikitafsiri hivi mara moja upelekewa huku. Nawaeleza tu, Mungu hakutaja yote hayo, lakini anasema ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahilun qalu salama. Ukitaka endelea endelea, khuluq. Ikhwani, nitatoa mifano mitatu peke yake kwenye maisha ya Mtume sallam ndio muone athari ya tabia njema fi da'wati ila Allah. Mfano wa kwanza ni arrahma. Rahma, kama wewe huna ile rahma, Mungu amekutoa, muombe Mungu sana akujalie na wewe rahma katika moyo wako, hususan unapojiona wewe ni daia ila Allah. Angalia Mtume aliabir, alijaribu kueleza rahma kwenye jambo ambalo mimi na wewe labda tutaona jambo hili, lakini Mtume aliabir, aliyekosa jambo hilo tayari amekosa rahma. Siku moja alipokaa yeye na mbedui mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, wakaja wajukuu zake, akaja Hassan akambeba, akambusu, akamweka. Akaja Usama bin Zaid, alikuwa ni kijidogo, akambusu, akamweka hapa. Basi yule bwana alishangaa, alimwangalia Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niko na watoto 10 sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume alimwambia, kama Mungu amekutoa rahma, nikufanyeje mimi? Jawabu Mtume ilikuwa ni hiyo, ma asna'u bik in naza'a Allahu minka rahma. Sasa tukitafsiri kibajuni ni hivyo, nkufanyie kama Mungu mwenyewe amekutoa huruma. Ilikuwa ni hivyo, kama Mungu amekunyima rahma, mimi sina la kukufanya. Aliabiri mpaka kubusu mtoto ni nini? Ni rahma. Sasa rahma ilikuwa ni sifa mulazim iliyokuwa imeshikana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisa kenyewe ni kisa cha Taif. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopata tabu, amul huzun, na yote aliyomfikia, aliona kidogo apate taslia, ajaribu kutoka nje ya Makka, huenda akapata watu wakaitikia da'wa yake. Akaenda wapi? Taif. Sitaki kurefusha kisa yote mwakijua. Alipokwenda kule, yaliyompata sio aliyoyatarajia. Alipigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipasuliwa kichwa chake, damu zilivuja mpaka vikatotesha viatu vyake.
Ulikuwa ni msiba adhim, mpaka mwenyewe na Aisha amwambia Rasulullah, siku gani huwezi kusahau kwenye maisha yako? Wallahi asema siku ya Taif. Mitihani yote iliyonifika siku ile peke yake siwezi kuisahau, yani tabu niliyopata. Mpaka ilifika mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa amwambia Mungu, mimi nimekuachia wewe. Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala an-nas ila man takiluni ila aduwwin yatahajjamuni am ila ba'idin mallaktahu amri Allahumma in lam takun bika ghadabun alayya fala ubali. Na hii mwajua dua ndefu, na wallahi Mungu saa hiyo hiyo aliitikia dua, saa hiyo hiyo. Lakini shuf, angalieni mtu mwenye moyo wa rahma. Yani mambo yalivyokuwa pale, tulitaraji labda katika tarikhi tunavyoelezwa ni mtume aseme tu hawa shekhi si wa kuishi tena, maliza wao, kama alivyosema nani? Nuhu alayhi salam, rabbi la taj'al la tada ala al-ardhi min al-kafirin dayara. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallam salawatu rabbi wasalamu alayhi hakufanya hivyo. Walivyokuja, amrisha na malaika wa majabali wako hapa, ukitaka tuweza kuwasaga hawa sisi, haya majabali wawili tukawasaga, ikawa hakuna kitu Taif. Sema Muhammad, toa amri. Qala Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu waongoze, hawajui hawa. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hadhi rahma. Mtume haangalii maslahi yake qat, hajakasirika kwa ajili ya nafsi yake, aliangalia maslahi ya da'wa. La'alla Allah, angalia mustakbal, sio hawa. La'alla Allah yukhriju min aslabihim man ya'budu Allah la yushriku bihi shay'a. Allahumma hdihim, waongoze ya Rabb. Nenda Taif kaangalie leo, kaangalie matunda ya msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhi rahma. Walisilimu hawakusilimu baadaye? Kwa hiyo walisilimu kwa ajili ya nini? Ya msamaha, husnul khuluq. Mfano wa pili ni mfano wa husnu taamul, kuamiliana na mtu vizuri. Mfanyie mtu ihsan, uchukue moyo wake. Kisa cha Thumama bin Uthal, sitaki kurefusha. As-sahabiyu al-jalil, malik nasrani anayetoka katika kabila au katika mji wa Yamama, alihukumu mji huu Thumama ibn Uthal kutoka mwaka 623 miladi mpaka 628, na ni mmoja katika ashraf Bani Hanifa, ni mmoja katika wale masharifu wa Bani Hanifa, mtu mkubwa kabisa, sayyidu min sadati al-arab. Huyu bwana siku zote yeye alikuwa asema amtafuta Muhammad amuue. Hiyo ndiyo ajenda yake, hana ajenda nyingine. Mimi nimpate Muhammad nimmalize. Mungu kwa mipango yake kukatumwa kikosi saria cha Muhammad bin Maslama. Kikosi wanasema hii ni awwal amal askari, kikosi cha kwanza kabisa baada ya vita vya Ahzab, kikiongozwa na nani? Muhammad ibn Maslama. Wakaenda katika kupambana na wale majamaa, wakawatia kwenye, wakawashika mateka wale. Sasa katika wale mateka mmoja akawa ni huyu bwana Thumama ibn Uthal. Walipomshika moja kwa moja wakaenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukio hili lilitokea mwaka wa 6 wa Hijri, lakini wao hawamjui ni nani ha? Sasa mimi nawauliza nyinyi, wangemjua huyu ni ule anayetafuta kumuua Mtume, wangefanyaje? Angemalizwa. Lakini hawakujua. Kumbe Mungu alikuwa apanga yake. Sikilizeni Mungu apanga nini. Wakaenda wakampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungwa ndani ya msikiti wa Mtume, ndani ya msikiti wa Mtume, rabatuhu, wakamfunga ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza masahaba, atarifuna, mwamjua huyu? Akamwambia hatumjui ya Rasulullah. Huwa sayyid min sadati al-arab, huwa min qabila Bani Hanifa, huwa alladhi hakama al-Yamama, huwa Thumama bin Uthal. Man alladhi labba'ah?
Man alladhi nabbaahu? Nabbaahu al-latif al-khabir. Mwenyezi Mungu ashampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyomuona ameshamjua. Ndiye huyu, ambia ndiye huyu. Sasa mpeni chakula. Jawabu ya Mtume ni hiyo, mpeni chakula ale ashibe, mpokeeni vizuri, kama kusema akrimu mathwa, mpokeeni vizuri na mumpe chakula. Kisha usubuhi Mtume anakuja anamwambia, ya Thumama, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, washuhudia? Amwambia la, sishuhudi. In taqtul taqtul dha damin, lugha tena kijeuri, yani wewe kama utaniua basi ujue waua watu wenye damu, maanake wenye kabila kubwa, shekh, tutalipiza. Na ukisamehe basi wamsamehe mtu mkarimu kukuliko. Kuna lugha za kijeuri zaidi ya hiyo. Mtume aondoka, awaambia wale masahaba zake, na leo mpeni chakula huyo, mwangalieni vizuri, mwangalieni, mpeni chakula, mpeni maji. Siku ngapi? Siku nne. Siku ya nne, wallahi Mtume sallallahu alayhi wasallam nini? Mfungueni, da'u, mwacheni ende. Aliachiliwa. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua yeye kitu gani ameshakiweka kwenye moyo ule bwana. Yeye alipokuwa ataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kumuua Muhammad, sio? Hamjui Muhammad ni nani, hajaishi naye, hajaamiliana naye, hajaona sura zake, hajaona tabia zake. Lakini siku nne amemuona Muhammad, amemjua Muhammad ni nani. Mtume alishiba na hilo na alijiamini. Mwacheni, tushamdunga sindano zake huyu. Akaachwa kuenda, akaenda katika minazi pale kuna ziwa la maji, akaoga, akarudi shekhe na maji takturu min lihiyatihi, akasimama mbele ya Mtume na masahaba, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Watu wote wakashangaa, watu wakawa waangaliana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thumama bin Uthal, siku nne siku tatu tukurai sisi hapa usilimu, hutaki. Leo tumekuacha, umekwenda, umerudi, umesilimu. Sikizeni lugha aliyojibu, ya Rasulullah. Hakuna tena ya Muhammad, ya Rasulullah. Ambia ya Rasulullah, mimi ningesilimu wakati mmenifunga hapa, ni hakika wengi wangedhania nimesilimu kuogopa. Nimesilimu kwa sababu kuogopea kifo changu, lakini uliponiachilia hakuna njia yoyote mweza kunituhumu kwa hilo. Nimerudi ili mujue nimesilimu kwa ajili ya Mungu. Ilikuwa hakuna kiumbe ninayemchukia kwenye hii dunia Muhammad kama wewe, lakini saa hii hakuna mtu ninayempenda kama wewe. Ilikuwa hakuna mji ninaouchukia kama huu mji wako, lakini saa hii sina mji ninaoupenda kama huu mji wako. Nilikuwa sina dini ninayochukia kama hii ya Kiislamu, lakini saa hii sina dini ninayoipenda kama hii dini yako. Sasa mimi nitakuwauliza Waislamu, huyu alisilimu alifanywa da'wa gani? Ha? Alifundishwa manhaji gani huyu? Tabia, husnul khuluq, alihsan, husnul taamul, ndio ilimfanya huyu bwana asilimu. Na kisa cha mwisho kabisa, kisa cha mwisho ni al-af wasafh. Sikirefushi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi Makka, watu wake walimtoa Makka, sah? Walimtoa Makka, na Mtume alikuwa ameshashiriwa kwamba utatolewa Makka, kwa sababu mwaka wa 5 katika riwaya sahihi Mtume aliteremshiwa suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho. Hata sahabiyul jalil Saad bin Abi Waqas aeleza, tulipopata tabu tulimuomba Mtume atutolewe kisa kutupumbaza, kikateremka kisa cha Yusuf. Ni sura ya kipekee iliyoteremka mwanzo mpaka mwisho. Ndani ya kisa cha Yusuf iwashiriwa kwamba wewe kama vile Yusuf ndugu zake walivyomtoa na wakamtia kisimani, wewe Muhammad jamaa zako watakutoa Maka. Walimtoa hawakumtoa? Mtume alitoka Maka kinamna gani? Alitoka kwa kufurahi? Alitoka kwa huzuni? Alitoka na huku yualia, aiambia Maka, wallahi Maka, wewe ni kipenzi kwangu, na lau kama si watu wako kunitoa nisingetoka. Yabki salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini Mungu alimwahidi kwamba tutakuregesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina bila ya kurefusha, alifanya juhudi zake na da'wa na da'wa, Uislamu ukakua ukakua ukakua, ukafika ule muda Muda wa kufanya nini? Wa kurudi Makka, kuja kuikomboa Makka, fathu Makka. Hii ndio fathun mubin. Inna fatahna laka fathan mubina. Fathu Makka huwa fathun mubin, huwa al-yawm al-azim, huwa al-yawm al-akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi Makka na idadi ya masahaba wangapi? Ha? 10,000, 10,000. 10,000 hao wote wako tayari kufa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulluhum yuqaddimuna sudurahum amama sadri an-nabi. Ahaduhum yuqaddimu sadrahu amama sadri an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa yaqul ya rasul Allah nafsi li nafsika al-fida'u ya rasul Allah. Wote wako tayari wafe wao, Mtume abaki. 10,000 waliingia kwa pembe zote Makka. Kitu cha kwanza paka al-Kaaba kwa mkono wake Mtume sallallahu alayhi wasallam akaporomosha masanamu, wa huwa yaqul wa huwa yaqra wajaa alhaq qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Wakaporomosha miji sanamu ile ikatolewa. Fahana waqtu adh-dhuhr fayunadi sallallahu alayhi wasallam aina Bilal فيقول ها أنا ذا يا رسول الله اصعد على الكعبة، اصعد واصدع بكلمة الحق. فيصعد بلال بن رباح، الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. وكwanza kulia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman alladhi la yabki, na nani hatolia katika hii mashhad, mashhad adhim. Mtume akumbuka muana, akumbuka muda uliopita alivyoteswa, amwangalia rafiki yake almuadhinu alawwal, mwadhini wake aliyepigwa Makka na kuwekwa jiwe kwenye kifua chake na kuzungushwa kwenye ardhi ya Makka, dhalil abd, wa huwa yaqulu ahadun ahad. Na leo amuona juu ya al-Kaaba yaqulu Allahu akbar, kaifa la yabki? Sheikh, ile sahatu al-Kaaba masahaba wote wamelia fi dhalika al-yawm. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama mbele ya Quraysh, ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hebu niambieni mwafikiria mimi nitawafanya nini? Qalu akhun karim. Wewe mtoto mzuri bwana, mtoto mzuri bwana, karimu tena sio wewe peke yako, na baba yako pia alikuwa mkarimu. Alana hashasal haq, ukweli umedhihiri sasa. Akhun karim wa ibn akhin karim. Wallah, Mtume hakuzidisha maneno mawili. Mulinifanya hivi, mulinitoa, mulini nini, muliniumiza, angalieni nina kovu hapa, angalieni kisa. Idhhabu fa antum tulaqa, kama alivyofanya Yusuf alayhi salam, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum. Yusuf hakuambia ndugu zake, oh, mlinitia kisimani, nataabika mimi, mmenunuliwa, nikafanywa mtumwa, nikatiwa jela. La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum. Basi mtume wetu Muhammad maneno yake mawili tu, idhhabu fa antum at-tulaqa. Huu ni msamaha wa kitarikh na historia. Ya duat, enyi mnaofanya kazi ya da'wa, ya shabab, ya mashaikh Waislamu tunaofanya kazi ya da'wa, angalieni athari ya da'wa baada ya wakati huo. Wallahi Waislamu dakhalu fi dini llahi afwaja, waliingia katika hii dini ya Mungu makundi kwa makundi. Kina Abu Sufiani, migogo ile shekhe yote ikasilimu, yote ikaingia katika Uislamu kutokana na nini? Na akhlaq na tabia za Mtume, ashaf, kusamehe, rahma, kuhurumia, husnu taamul. Hii ndiyo athari ya tabia njema katika ulinganizi. Na mimi nawaambia kama sisi tutalingania bila ya akhlaq, hamna chochote. Wallahi maneno yetu sisi hayana uzito wowote ikiwa hatuna vitendo vinavyofanana na maneno. Haitoshi kumwambia mtu swali wala funga, njoo katika Uislamu, dini yetu ni mzuri, ikiwa wewe mwenyewe hupractice ule Uislamu. Kama hukukufaa wewe utamfaa nani? Sasa wewe waniita nije kwako, huo Uislamu si ukufae wewe mwanzo? Wewe waniita mimi niingie kwenye dini yako? Sisi yafaa tuishi hivyo. Maa alasaf shadid, mimi ninapozungumza haya nazungumza kuwa tuwe watu wazuri, yale mazuri yetu, zile tabia za Kiislamu ziathiri wasiokuwa Waislamu. Lakini la kusikitisha ni kwamba leo hatuna sisi ya kuathiri hata ndugu zetu Waislamu. Leo Muislamu anayemdhuru nani?
Ni Muislamu wake. Muislamu wa leo anayemuua ni nani? Ni Muislamu mwenzake. Muislamu wa leo anayemtukana ni nani? Ni Muislamu mwenzake. Sisi tutawaambia nini wasiokuwa Waislamu? Niliulizwa swali moja Sheikh, dakika 10 sina jawabu. Kijana aitwa Salim atakusilimishwa. Tumekaa naye, ilikuwa Ramadhani hii, itakuwa Ramadhani ya 4. Sasa hii aitwa Salim, alikuwa akiitwa Collins. Wallahi aliniuliza swali dakika 10, nimekaa nimezubatu. Anaambia Sheikh, nitakusilimu lakini kabla sijalimu swali moja nitakuuliza. Naambia swali gani? Anaambia mimi kutoka nimezaliwa mimi si Muislamu, lakini nimeishi na Waswahili. Nimesikia mkisema dini yenu ni ya amani, na ndio maana ikaitwa Alislam, na Mungu wenu katika majina yake ni Assalam, na mkitoa salamu katika swala msema salamu alaykum wa rahmatullah, na mkiamkuana maana yake ni hii amani ya Mungu iwe juu yake. Nyinyi ni watu wa amani. Lakini Sheikh, mimi nimetembea dunia alhamdulillah, nimekwenda Europe, nimekwenda Asia, nimekwenda, nimeona zile nchi zote mashallah watu waishi kwa amani, lakini huku kwenu tunaona damu za mwagika. Ni dini au ni nyinyi? Kabla sijasilimu nijibu hii swali. Hawe utajibu nini? Ha? Swali ngumu au sio ngumu? Ilibidi nijibu, utafanya nini? Ukweli mchungu, sio? Lakini nilijibu, niliwaambia uliozungumza kweli, lakini kitu kimoja umeshindwa kutofautisha Waislamu na Uislamu. Mimi sikwambii njoo kwa Waislamu, mimi nakuita uingie kwenye Uislamu. Kuna watu huitwa Waislamu, kuna na Uislamu. Naam. Uislamu wetu ni vile vile ulivyojua wewe na ulivyosikiliza. Ni dini ya amani, ni dini ya kheri, dini. Sisi hatuna dhulma. Sisi vita vyetu ni kwa yule ambaye hataki uadilifu na hataki haki na mwenye kutupiga vita. Lakini dini yetu ni kweli ni ya amani. Kwa hivyo ukiona Waislamu wana mambo wayafanya kinyume na Uislamu, ujue ni wao wala sio dini. Dini iko pale pale. Kisha akapiga shahada, walhamdulillah, mwaka 4 sana Muislamu. Ndugu zangu, ya kuzungumza ni mengi, tutakomea hapa. Nina imani mmenifahamu, na pale ambapo hamkunifahamu leo mtanifahamu kesho, kwa sababu da'wa ni safari. Hasa ukiwa una afkari zako mwenyewe, safari yazidi kuwa ndefu, wala hakuna haraka ya kuwa ueleweke leo. Hata wale waliolinganiwa na Mtume sallam wa mwanzo hawakumuelewa mpaka baada ya muda. Abu Sufyan hakumuelewa Mtume, Ikrima bin Abi Jahl hakumuelewa Mtume, Khalid bin al-Walid hakumuelewa Mtume, Umar bin al-Khattab hakumuelewa Mtume. Wote walimuelewa ni baadaye. Na hii ndio tabia ya wanadamu. Kwa hivyo waweza ukazungumza usieleweke leo, lakini haya maneno yangu pengine yakaelewekwa baadaye au na watakaokuja. Almuhim, nimezungumza. Ikiwa nimepata basi ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa nimekosa yatokana na mimi mwenyewe na shaitani. Na nina msemo nasema, sasa nimefahamu, yani sasa, wala sio jana wala sio subuhi, sasa hivi. Namaanisha kuwa hata sasa hivi yale niliyozungumza nikiona si sawa, nitazungumza lile ambalo naona ni sawa, kisha wakati huo pia nitawaambia tena sasa nimefahamu. Manake ni jambo la kuendelea. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tunasema jazallahu ala sheikh khairal jaza. Darasa la leo halina sherehe, halifai kuguswa pahala popote, kwa sababu kukiguswa twachelea tusiharibu yote. Lakini namshukuru al-akh ameenda kwa pointi zitakiwavyo, alhamdulillah. Na ni kama alivyosema yeye mwenyewe ule msemo wake, sasa nimefahamu. Wallahi na mimi namuunga, sasa nimefahamu, na sote tutakuja sasa tumefahamu. Wallahi kama nitaamua kulisherehesha silishereheshi, taliundia darasa, na hili darasa itakuwa mmelisoma kupitia kwa, naweza kusema mwanangu ameyasema mambo ambao ndivyo. Mimi nitaka vijana tumuelewe mambo. Mungu akujazi khair. Sasa ni kitu kimoja, sitaki ni sherehe. Hii darasa haijaisha, lakini Ramadhani huisha. Hili darasa shekhe halijaisha, lakini Ramadhani yaisha. Mimi ninavyotaka, nataka kwa hii wiki ni kuangalilie siku kinamna yoyote, kwa sababu hata mimi nitaka kusoma kwenye hili darasa, kwa sababu mimi ndai, na kwa kuwa sisi ni rahisi ya kwamba tukielekezwa, mwanangu huelekea, tukielekezwa mambo huelekea, ni wachu kutofahamu. Kama alivyosema, Wasipomfahamu watu Yusuf Abdi leo kwa hali wanena, lakini kwa siku mbili tatu wataweza kufanyaje kumfahamu. Lakini ni darasa qayima Sheikh Yusuf. Napenda kama nikiwakilisha abiria wangu, na naomba usinivunde kama ambao hukunivunda leo. Kesho Jumamosi, kesho kutwa Jumapili, kuna mashekhe ambao watoka mbali, lakini ninavyotaka mimi, nataka Jumatatu uje uliporomoshe tena darasa hapa, kwa sababu mwasemaje wasema safi. Hawa vijana ninavyoangalia wahitajia hayo ha? Au Jumatano tutakupa kanda. Sikilizeni, kwa sababu hivi sasa kanda ikitolewa itakuwa ni Yusuf hadi upande mmoja, side A. Tunataka na side B kwenye somo la pili. Nimpe Jumanne eh? Tutakupa Jumanne ambao ni siku yangu, kwa ridhaa ya watu, ndugu yangu katika imani, kwa hisani yako nitampisha mwanafunzi wangu, ye hajui, lakini nataka pia ampe darasa Sheikh Yusuf, kwa sababu sote twasoma. Atoe kisa atafaidika naye Yusuf na mimi tafaidika, na mmekisikia hicho kisa kifupi sana, ili na nyinyi mpate kufaidika. Sawa sawa, tuko katika kuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusifanyeni haraka. Sawa sawa. Said Mabruk Abed, njoo keti hapa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwa hakika shukran ya Sheikh, hapa mimi si nafasi yangu kwa hakika, kwa sababu kuna mashekhe walionizidi na mimi ikiwa ni mwanafunzi wao, lakini kwa taadhima ya heshima ya shekhe wangu kunipa nafasi ya kuweza kuhadithia kisa ambacho nimeweza kukipokea na kikawa na athari katika Uislamu wetu na namna tunavyotakiwa tuwe katika muamala wa kuamiliana na wasiokuwa sisi. Alhamdulillah, katika hichi kisa kulikuwa na watu wawili wakiwa ni mume na mke waliokuwa katika safari zao za matembezi, na maal asaf wakajaliwa kupotea katika sehemu ya mwitu katika usiku wa giza, na hawakuwa na namna yoyote ya kufahamu wanakokwenda na hawakuwa na namna yoyote ya kufahamu wanakoelekea. Mwenyezi Mungu akawajalia kuja kukutana na mwana mmoja aliyekuwa katika sehemu ya msitu akiwa na kijumba chake pamoja na watoto wake na mkewe. Huyu bwana aliwapokea hawa wageni, mbali ya kuwa alikuwa si Waislamu, ni makafiri, akawakaribisha kwake kwa ukarimu, akawapa nafasi ya mahali pa kupumzika, akawakaribisha chakula cha jioni, wakala pamoja, alhamdulillah. Kisha akawaaga, akawaambia, nyinyi ni wageni wetu, nyinyi leo mutalala chumba hichi hapa tulipokula, hii ndio nafasi yenu mtakapolala hapa. Mimi na mke wangu na watoto wangu tutalala katika chumba chengine kilichoko katika hii nyumba. Basi alhamdulillah, wageni wakakaa wakalala usiku ule, lakini kwa sababu ya hamu ya kule kupotea kwao na kutokuwa na mwelekeo wanakokwenda, waliamka mapema mapema sana alfajiri. Walipotoka nje hawakuona kitu chengine chochote mbali ya kisehemu cha chumba walicholala ndani isipokuwa ni mwitu na miti. Wakipeleka mato wakaona wale wenyeji waliowapokea kwa usiku ule wamelala chini ya mti na wako katika usingizi mzito sana. Yule bwana akaenda akamwamsha yule mwenyeji wake, akamuuliza, vipi, mlituaga usiku nyinyi mwenda kulala chumba chengine, mbona leo mumelala hapa chini ya mti? Hakuna jawabu aliyotoa isipokuwa huu Ndio Uislamu nilivyofunzwa namna ya kumkirimu mgeni, ikramu dhaif. Huu ndio Uislamu uliotufundisha namna ya kumpokea na kumkirimu mgeni na kumaadhimisha wakati anapokujilia. Kwa hivyo hakuna jengine lolote nililolifanya isipokuwa ni ule Uislamu wangu unaonifunza nifanye nini ninapojiliwa na mgeni. Basi wallahi yule mgeni asema, kama huu ndio Uislamu, kama huu ndio Uislamu, basi mimi leo kuanzia sasa ni Muislamu. Akapiga shahada, na ikawa ndiyo sababu ya mtu aliyekuwa kafiri asiyefahamu chochote kuhusu Uislamu akaingia katika dini ya Uislamu kupitia kwa matendo, kama leo alivyotuelezea shekhi wetu Sheikh Yusuf Abdi.
قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة
Kisa ndio hichi. Na washukuru kunisikiza na namshukuru Sheikh kwa kunipa nafasi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum.
Jazakallahu khairal jazaa.
تسع المدى،
Mwasemaje hapo? Chembeletu wa Tanzania, raha si raha?
يا طهر قطرات الندى، يا كل معنى للجمال.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nitakavyo mimi namuomba Mungu atupe hadhi za mbinguni na atupe hadhi za kiakhera, tusitake hadhi za kidunia.
قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة تسع المدى، يا طهر قطرات الندى، يا كل معنى للجمال.
Ikiwa sisi lengo letu maduati mpaka tuinuke kwa hadhi za kusemwa na watu na tusiinuke maisha yetu.
أرواحنا مثل الحمام نشتاق من عام لعام.
Lakini ikiwa lengo letu maduati ni tuinuke hadhi zetu kwa Mungu, twataka ziinuke hadhi zetu kwa Mungu. Bora ukweli udumu na akhlaki za Mtume ziongoze umma.
أرواحنا مثل الحمام نشتاق من عام لعام.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba.
قد عدت بالأجر الجزيل، تعطي الكثير على القليل، بالفضل ميزك الجليل.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
رمضان قد طاب الوصال، قد عدت بالأجر الجزيل، تعطي الكثير على القليل، بالفضل ميزك الجليل.
Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Weka ahadi tuje kwa wingi siku ya Jumanne kwa side B ya somo la Sheikh Yusuf. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
رمضان قد طاب الوصال.
Mungu.
أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. سعداء إذ حان اللقاء، لنمد أغصان الوفاء، ويضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد ابتهال. سعداء إذ حان اللقاء، لنمد أغصان الوفاء، ويضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد ابتهال. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. كتبت أجور الصائمين، وابتل ريق الظامين، سعدت نفوس الباذلين، فأجورهم مثل الجبال. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، تشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، تشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، تشتاق من عام لعام.
رب بلغنا صيام.